My name is Sijiri 6. Karibu Microsoft Office, tujifunze Microsoft Access. Jina langu ni Sijiri 6. Karibu kwenye chaneli yetu. Leo tunakwenda kujifunza professional combo box na vitu vingine vichache vichache, lakini kwa main topic ni professional combo box. Combo box ni nini? Combo box ni kama hizi hapa, kama hapo unapoona, okay? Kama unavyoona hapa ni text box ambayo inakuwa na drop down menu ambayo inakuwa ndani ime contain some of information. Kwa hiyo leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza combo box kupitia VBA code na pia kupitia macro. Kwenye Microsoft Access kunakuwa kuna njia mbili za kutengeneza combo box. Kuna ambazo zinakuwa provided na Microsoft Office ambayo inakuwa in form of micro, na kuna ambayo inakuwa provided na VBA code. Kwa hiyo VBA code kupitia queries unaweza ukatengeneza combo box kama hii, lakini pia kupitia macros ambayo inakuwa ni wizard ambayo unaitengeneza mwenyewe kupitia Microsoft Office. Inakuwa derived kwenye application yenyewe. Kwa hiyo twende tukaangalie jinsi ya kutengeneza combo box. Kutengeneza combo box lazima kwanza uwe na tables na form. Kwa hapa tayari tuna tables zetu. Kuna table hapa nimeandika city. Okay, lakini haina nani nyingi, nimeandika content, continent. Continent nimeweka Africa, Ulaya, America na Asia. So tutatumia hizi kutengeneza combo box ambayo itakuwa ina easy details ndani yake. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sasa ni kwenda kutengeneza form. Kama kawaida kutengeneza form tulishaelekeza, unaenda kwenye create. Kwenye create hapa utakuta kuna tables, kuna queries, kuna forms. Forms ziko hapa. Ukibonyeza design form, ukibonyeza form kama form hapa, itachukua data automatically kutoka kwenye content na kutengeneza form. Kwa mfano nikibonyeza namna hii, unaona tayari imechukua content ambazo ziko kwenye hii table hapa na kutengeneza form kama unavyoona. Lakini tunaifuta hiyo, tunakuja kwenye create. Ukija kwenye form design hapa, form inaingia form yenyewe ambayo inakuwa katika ambayo inakuwa ina details peke yake. Kama unavyoona hapa nikibonyeza inakuwa ni form ambayo ina details peke yake. Yaani kwa mfano nilikwambia form inatakiwa ina head, details and footer, lakini hapa ukibonyeza inakuwa na details peke yake. Okay. Hapa pengine ukibonyeza hapa pembeni hapa kuna blank form, inaitwa blank form. Ukibonyeza ni form ambayo niko blank, haina chochote, lakini inafunguka katika form ambayo inaitwa ni layout view. Kwa hiyo tukienda kwenye hapa chini, tukienda hapa chini hapa chini hapa kuna sehemu pameandikwa design view, hapa ni layout view, hapa ni form view. Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye nani, kwenye design view unakuta ni kama ile form ambayo tulifungua pale ambayo inakuwa na details peke yake, ambayo inakuwa ni blank form, yani haina chochote. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza form ambayo ni blank. Kwa hiyo tutabonyeza namna hii hapa, na pia kuna form zingine hapa, kuna form wizard, kuna form navigation ambazo zina drop down menu, ina horizontal tabs, vertical tabs left, ambayo ukifungua hii form unakuta tayari ina design yake na vertical tabs right, yani unakuta kuna tabs ziko right, hii inakuwa left, hapa zinakuwa horizontal tabs zinakuwa juu, hapa zinakuwa tabs and vertical tabs left zinakuwa juu na pembeni. Kwa hiyo ndio design ya forms kama hizi. Kama huwezi kutengeneza forms unakuja kutengeneza. Kuna data sheets, kuna split form, kuna modal dialog form na multiple items. Lakini sisi tunaenda kutengeneza, tutafikia huku pia, au kama kuna mtu ambaye anahitaji kutumia baadhi ya fomu hapa atauliza, comment hapo chini, tutakuonesha jinsi ya kutumia hizi form. Lakini tunaenda kwenye blank form ambayo inafunguka katika design view. Ukiangalia hapa kivuli changu kwenye design view hapa kwa chini. Ninachotakiwa kufanya hapa ni ku create combo box. Nimesema nitakuonyesha combo box kwa aina tofauti. Nitakuonyesha combo box kwa Microsoft ambayo inatumia Microsoft Access by Micro, na nitakuonyesha kwa kutumia nani query, au kama kuna uhitaji wa VBA pia nitakuonyesha. Kwenye combo box hapa tunatengeneza professional combo box. Kwa hiyo tutaanza kutengeneza combo box ya kwanza ambayo itakuwa inatuonyesha nchi, no, itakuwa inatuonyesha mabara. Okay, mabara. Kwa hiyo ninachokifanya nitaanza kutengeneza kwa kutumia micro. Ukija hapa kwenye controls hapa kuna hizi, ukija hapa ukaweka nani hapa unakuta hii ni list box, hii hapa ndio combo box. Umeona imeandikwa combo box. Nikibonyeza namna hii hapa, nikaja nika drag hapa nikachora na combo box namna hii, ina pop up form ambayo imeandikwa combo box wizard. Hii hapa tunaenda kutengeneza combo box by macros. Lakini hapa chini hapa katikati hapa kwenye hii wizard pop up window kunakuwa kuna option mbili ambazo ni ambazo unaweza ukachagua nani details hapo ikafetch detail kwenye another table au uka type details zako. Okay, tutaanza na ya kwanza, tutaanza na I want the combo box to get the values from another table query. Okay, kwa hiyo nitapiga next. Nikipiga next itaniorodheshea table zote ambazo nilizonazo hapa. Ukiangalia hapa table zilizoko hapa pembeni ndizo zilizoko hapa, lakini table ninayotumia ni continent. Nitabonyeza continent. Kama kuna query ambayo nimeitengeneza nitabonyeza kwenye query ili zilete query, lakini hapa kwa sababu sina query unaona pako wazi. Hapa nikiweka box inamaanisha kunakuwa kuna queries na tables, lakini kwa sababu queries hazipo zitaonekana table peke yake. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye table, nitabonyeza continent, nitapiga next, lakini nataka nione nini kwenye table yangu. Nataka nione nini kwenye combo box yangu hapa nikiselect. Nataka nione content ID, nataka nione na pia nini ambayo itakuwa inafuatia na continent name. Napiga next, lakini kipi ambacho natakiwa nikione ni continent name. Napiga next. Hapa ukifika hapa kwenye combo box user unakwambia hide key columns. Key columns hii ni hizi zinaitwa IDs. Kwa mfano niki unmark hapa inaonekana ile control ID, lakini nikimark hapa inaonekana continent name peke yake. Kwa hiyo napiga next then na finish. Hapa tayari nimeshatengeneza combo box yangu vizuri kabisa. Nachotakiwa kufanya nita resize tu, nita resize kwamba hiki kibox kilingana na hiki. Kwa hiyo nitamark hizi zote, nita right click, then nitakuja kwenye size, alafu then nitabonyeza kwenye to tallest. Nikibonyeza hapo unaona kabisa tayari hii imekuwa marked. Alafu then nitakuja ku customize hapa, nipe rangi nyeusi. Nitakuja ku bold hapo, then nitakuja kwenye rangi hapa kwenye color nitaweka nyeusi. Okay, hiyo inatosha sana. Then form yetu kwa sasa hivi bado haijawa pop up. Kwa hiyo nitabonyeza kwenye kona hapa, nitaingia kwenye kidot, then nitarudi hapa kwenye format. Not kwenye format, kwenye others, nitaenda kwenye pop up, then nita click yes. Okay, kama kawaida kuna mambo mengine ya kutoa ni wewe tu unavyopenda. Kwa hiyo mimi ninachotaka i pop up kama hivi namna hii. Okay, form yangu ime pop up. Haya pia unaweza ukatoa select buttons, sijui nini hizi unaweza ukatoa, nishafundisha pia. Unaweza ukatoa hizi max and min button, no, sorry. Okay, max and min button. Na pia unaweza ukaandika caption kwenye fomu yako, nilishaelekeza pia. Tunachotakiwa sasa hivi kufanya, tuna save form yetu, tunaisave, tunasema ni form, hii ni form combo, na click OK. Tayari form yetu imeshajitengeneza hapa, hiyo ndio form combo. Kwa hiyo tuna double click, then tukija hapa tukiclick namna hii hapa inatuonesha zile continent ambazo tumeziselect from there. Hapa hii ukiclick namna hii, kwa hiyo unaingiza hizo data. Ukiclick namna hii unaingiza hizo data. Ukiclick namna hii unaingiza data. Ukiclick namna hii unaingiza data. Kwa hiyo hapa ukiangalia sasa tulichokifanya, tumetumia macros ambayo ni wizard ambayo inakuwa pre-built kabisa kwenye Microsoft Access. Twende tukatengeneze combo box nyingine ambayo inatokana na, tuseme labda tuchague option nyingine. Okay, twende hapa kwenye combo box, then tu drag hapa, tuna drag hapa. Okay, inaleta option mbili, tunasema I will type in the value that I want. Kwa hiyo ukibonyeza hapa itaenda next, lakini nakuandikia column una type nini sasa. Kwa hiyo ukitaka zile values ambazo unazihitaji wewe Kwa mfano hapa tunatumia kwa mfano na maybe umetengeneza application yako, then unahitaji labda kuweka baadhi ya selection mtu anatakiwa kujaza. Kwa mfano labda umetengeneza application ambayo inahitaji mtu awe anakuja na bima tofauti tofauti. Kwa hiyo ili umsajili mtu lazima atakuwa na bima tofauti. Kuna mwingine atakuwa na NHIF, kuna mwingine atakuwa sijui na nini nini huko Jubilee, sijui nini nini. Kwa hiyo utaziandika namna hii hapa. Okay? Utaziandika hapa. Kwa mfano labda niseme NHIF. Okay? Nije hapa chini niandike labda NSSF. Nije hapa niandike Jubilee. Okay, Jubilee. Tuseme hizi ndio type za bima sasa, okay? Na click next, then na click finish. Kwa nilivyotengeneza hapo tayari hapo nimesha specify kabisa kwamba ukiwa una nani una tutest hapa tuone jinsi inavyokuwa. Kwa mfano hizi hazilandani na table ulionayo ndani. Hizi zinatoka wewe kwako mwenyewe. Kwa hiyo hii inawekwa endapo tu kama wewe mwenyewe una details zako ambazo unazihitaji kuziweka katika sehemu fulani. Tutakuja kuona baadhi ya application ambazo tutakuja kufanya zitakuwa zinatuhitaji tufanye hivi. Kwa mfano hapa tukiangalia, unaona hapa kwenye hii ndio tumetengeneza nani. Kwa hiyo tuki click namna hii tunaona kabisa kwamba kuna zile details ambazo tumeziweka. Kwa mfano NHIF, okay? Lakini hapa chini pia kuna sehemu ambayo imekuwekea kikalamu kwamba unaweza kaongeza details zingine kama unazo. Lakini pia hiki kijitu unaweza kukizuia pia pale wakati unatengeneza hii combo box by macros. Okay? Okay, basi sawa. Sasa tunakwenda kutengeneza combo box kwa kutumia query. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuja hapa, nitaenda kwenye form design, then nitatengeneza text box. Text box. Kwa hiyo nitafanya hii text box nigeuze iwe combo box. Sawa? Iwe combo box. Lakini text box nahitaji iwe bounded. Kwa hiyo ninachokifanya, kwa sababu hapa tumesha create row source. Ukiangalia hapa tuna row source ambayo ni continent. Kwa hiyo tutaenda hapa pembeni kwenye add existing field, tutabonyeza hizi zote, tutaziingiza hapa ndani. Tukishaziingiza hapa ndani, tutazicustomize vizuri. Nita right click, nitaenda kwenye layout, nitaandika stacked. Okay, stacked. Then nitaongeza kidogo urefu wa hii hapa. Then nitabonyeza hapa pembeni. Nitaenda kwenye arrange, nitaenda kwenye control padding, nitaenda kwenye narrow. Okay, then nitabonyeza hapa pembeni. Ni ku design tu, okay, ni ku design tu, naweka color hiyo. Sasa tuki display hii form, ukiangalia hapa nadhani unaona inavyokuwa. Oh, no, no. This save. Tuki display form nadhani unaona inavyokuwa. Ina data mbili tu, lakini sasa mimi nahitaji hapa kwenye hii hapa nahitaji niwe napata nini tuseme, niwe napata nini? Niwe napata selection tofauti. Kwa nitakachokifanya nitabonyeza hapa, nitatoa hii group hii, nitaenda kwenye layout, alafu nita remove layout. Nikisha remove layout, kwa hiyo nitabonyeza hii button hapa ambayo ni text box ambayo niko kwenye continent name. Nita right click, ni right click naenda kwenye change to. Kwa hiyo tunataka tu change hii text box kwenda kwenye combo box. Nitaenda kwenye change to, nitaenda hapa, nitaenda kwenye combo box. Nikishabonyeza combo box namna hii, form caption. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo nikisha change, tumeichange kwenda kwenye combo box. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ili tupate details hapa, inatakiwa twende kwenye properties. Tukiselect hapa, tuna select hii, tunakwenda kwenye properties hapa. Kwenye properties hapa tunaenda kwenye data, then tunaenda kwenye row source, tuna click dot dot dot, tu click dot dot dot, inakuja kitu kama hichi hapa. Lakini tunachotakiwa kufanya hapa, tumeingia kwenye query builder, inaitwa query builder. Kwa hiyo tunachotakiwa tunaingiza hii table. Hii table unaingiza kwa kudrag au kwa kudouble click.
Ni wewe tu. Kwa hiyo mimi naweza kuingiza kwa drag na drag mpaka hapa. Nikisha drag mpaka hapa, ninachotakiwa kuingiza ni table. Nita double click hapa, naweza nika double click, niki double click itaingia hapa, au naweza nika drag hii nikaiweka hapa. Okay, niki double click hii inafuata hapa pia. Lakini ninachohitaji hapa kwenye combo box, ngoja ni save. Aha. Ninachohitaji hapa kwenye combo box, ukifungua sasa hivi, kwa mfano tuki display sasa hivi, nikibonyeza combo box unaona naona namba. Ninaona namba ni kwa nini? Ni kwa sababu unaona hii namba hapa ndio zinazokuwa hizi continent ID ndio zinazokuwa zinaonekana. Kwa hiyo mimi ninachohitaji nisione hizi namba. Nataka nione maneno. Nafanya nini? Okay, turudi tena. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa, tuna click hapa. Tukisha click hapa, tunarudi hapa kwenye format, kwenye properties sheet, tunaenda kwenye format. Tukienda kwenye format hapa, kuna sehemu hapa imeandikwa column count. Kwenye combo box yetu kwenye query kule kuna column mbili. Kwa hapo tunachotakiwa kufanya tunaweka 2, tunaweka mbili. Alafu hapa chini kwenye column width, yani upana wa column, tunachotakiwa kufanya ni kuhide ile column ambayo inaonyesha namba, then tuna display column ambayo inaonyesha maneno. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa, tuna kuhide column, unaweka 0, then inaweka mkato, nikiweka moja, then na click pembeni. Unaona kwa column count zipo mbili, lakini column width zinatakiwa ziwe zipo mbili pia, lakini moja tumeihide, tuna display moja, alafu huku hivyo yani. Kwa hiyo tukija ku display hapa namna hii, tukibonyeza namna hii, unaona sasa hivi tunapata zile namba. Kwa hiyo tayari unakuwa umeshatengeneza combo box kwa njia tofauti, kwa njia nyingine. Tumesema njia ya kwanza, turudie njia ya kwanza tumesema tunaweza tukatengeneza combo box kwa kutumia nani wizard, pop-up wizard kama hivi, tukapiga next, tukachagua continent, tukapiga next, tukaweka hiyo, tukaweka na hiyo, tukapiga next, tukachagua hapa tunahitaji tuone contact name, tukapiga next, lakini pia tuka hide hii column, tukapiga next, tuka finish. Okay, ambapo hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo tumefanya, njia ya pili ambayo tumefanya ya kuselect our data, yani sisi tukatype data zetu kwenye combo box. Okay, tumetype data zetu kwenye combo box then zika display. Alafu njia ya tatu ndio hii ambayo tunafanya kitu kama hiki, tunatengeneza text box kwa mfano text box kwa mfano hii hapa, labda nitengeneze text box hapa. Okay, text box kama hii hapo. Okay, kama hii hii ni text box na nataka ni change kwenda kwenye combo box. Kwa hiyo nitaimark namna hiyo, nita select then nita right click, nitaenda change to, then nitashuka chini hapa, nitaenda kwenye combo box. Nikisha change kwenda kwenye combo box, tayari imesha change kwenda kwenye combo box. Ninachotakiwa kufanya ni kuselect hii combo box na kuja hapa kwenye data. Nikisha kwenye data naenda kwenye row source hapa chini, row source, nina click dot dot. Nikisha click dot dot, nahitaji data zipi kutoka wapi? Nahitaji data kutoka kwenye continent table. Table zinakuwa hapa. Kwa hiyo kuna queries table na links. Kwa hiyo table zinakuwa hapa. Kwa hiyo hapa nisema double click inasogea hapa ndani kwenye huu uwanja. Ukishasogea hapa ndani tunaweka hizi data zetu. Tunahitaji tuone nini pale? Tunahitaji tuwe na contact ID na hii hapa. Kwa sababu contact ID ndio ina specify kwamba Afrika ni moja, labda Ulaya ni mbili, kwa hiyo lazima iwepo. Lakini sasa kwa hapa ukiangalia kwenye hii nani tuna column ya kwanza na hii ni column ya pili. Kwa hiyo kule ndani tunahitaji tuone hii hapa column ya pili, sio column ya kwanza. Kwa hiyo tunaenda ku customize hiyo combo box ili tuone column ya pili. Ku customize unakuwa bado umeselect namna hii hapa, unakuja kwenye format, then ukitoka kwenye format hapo unaenda kwenye column count. Column count kule ni ngapi? Column count kule ni mbili, tunaweka mbili. Alafu je, column width ziwe ngapi? Column width tunaificha ile column number 1 ambayo tutaiwekea 0, tunaweka mkato, tunaweka moja kui show column number 2. Kwa hiyo tukishaweka namna hiyo, tukabonyeza pembeni, unaona kabisa tayari hapa ishakaa.
Kwa hiyo then ukija ku display, ukisave form yako kwa display, ukiangalia hapa inaonyesha hiyo, na ukiangalia pia hapa inaonyesha hiyo. Hii ndio jinsi ya kutengeneza combo box na customize baadhi ya column na width. Kwa hiyo tumeona kutengeneza combo box, ku customize column width na ku count. Tumetengeneza combo box kwa njia ya kutumia micro au combo box wizard, na tumetengeneza combo box kwa kutumia query, na tumetengeneza combo box pia ambayo inakuwa na custom data ambazo unaziweka wewe mwenyewe. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo ni simple za kutengeneza combo box. Tukija tutasoma kuweka criteria katika combo box tofauti tofauti. Nataka nikuonyeshe kidogo kuonyesha kuhusu criteria. Nataka kuonyesha kuhusu criteria, ngoja nikuonyeshe hapa. Okay. Ukiangalia hapa kuna application hapa, kuna application ambayo nilitengeneza. Tukija hapa tunakuwa tunaonesha vitu ambavyo viko kwenye criteria. Kwa mfano ukiangalia hapa mimi ni sehemu ya series, lakini hakuna customer. Ni kwa sababu combo box yangu hii unayoona hapa yenyewe ina criteria kwamba if the customer is active then will appear here. Kama customer ni active lazima atatokea hapa. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda kwanza mtu anaye register customer afanye activation ya customer. Kwa hiyo ukiselect combo box hapa, nikaja hapa, ukiangalia hapa kwenye activation kuna no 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 no. Okay, ngoja ni muactivate labda Richard. Nikibonyeza hapa kwa Richard then nikisave, okay, inaniambia Richard has been saved. Okay, lakini pia atakuwa yuko activated. Kwa hiyo nikikata hapa nikija kwenye series, okay, nikapiga new, nikabonyeza namna hii, unamkuta Richard yuko hapa. Lakini Richard huyu akishapewa dawa, akapewa dawa zake, akapewa bili yake, akaondoka, nikasave. Nikisave, huyu atakuwa tayari amekuwa deactivated. Kwa hiyo siku mtu akija tena akataka kumpa huyu Richard hamkuti. Okay, ukiangalia hapa tena humkuti. Kwa hiyo tutakuja kutengeneza kitu kama hiki ambacho kinaonyesha kwamba criteria ya combo box kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine. Siku tutakayoanza kutengeneza application kama hii, kama kuna mtu anahitaji, comment hapo chini ili tuweze kupeana ujuzi kidogo, maana hii application ni kubwa sana, inatumika sana kwenye mafamasi na sehemu zingine za kuuza dawa. Karibu sana, my name ni Sijili Chie 6. Karibu sana Six Graphics. Usisahau kusubscribe, like na comment.